Mimi naitwa Ustaz Masudi, ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Group Magomeni Usalama hapa tulipo. Kuelekea mechi ya Jumapili, mipango yetu ya muda mrefu ni kuhakikisha Simba inashinda. Na hii mipango haikuwa ya siku mbili, tatu, nne, hapana. Ni mipango ya muda mrefu. Na mpaka sasa tunapoongea ni mipango ambayo iko ukingoni na karibia kukamilika kwa maana ya kumfunga Yanga. Maana sisi wenyewe tumepanga tawi letu hili kufanya sherehe kubwa sana, tukijumlisha kuifungua ofisi yetu mpya na kusherehekea ubingwa wa kumfunga Yanga na vile vile kusherehekea vile vile sherehe ya kumvua ubingwa baada ya Yanga kumfunga. Kwa hiyo mikakati tuliyoipanga sisi hapa hatuwezi kuizungumza ni mikakati gani, lakini mikakati tuliyoipanga ni ya kuhakikisha Yanga anafungwa. Huo ndio mkakati mkuu. Na lengo kubwa sisi hapa tunahamasishana kuhakikisha umoja unaendelea kudumu mpaka dakika ya mwisho. Yaani hatutaki hapa katikati hapa pakatokea mpasuko ndani ya Simba. Yaani hilo ndio lilobakia. Mambo yote tumemaliza. Iliyobaki tu tuendelee na umoja na mshikamano kuelekea mechi ya Simba na Yanga mpaka siku ya refa la puliza filimbi tuwe wamoja hivi hivi na mpaka dakika ya mwisho tuwe wamoja hivi hivi, Yanga anakufuata. Mwenyezi Mungu atuone kama tunashindwa, kwa sababu Mungu ukimuomba anakupa. Kwa hiyo sisi matokeo yetu ni aina moja tu, ni kushinda tu. Naona isipokuwa labda kwa Yanga labda Mungu amuone huruma yapunguze magoli. Kwa sababu kwanza alikuwa 6 lakini sasa hivi ibaki 3. Kwa hiyo na sioni kama atayapunguza zaidi hapo, kwa sababu kwanza Yanga kishaanza kufunga magoli mengi. Kishaanza kufunga goli 6 bila, kishaanza kufunga goli 5 bila. Kwa hiyo nafikiri hizi tatu hizi wala hawezi tena kuomba zipunguzwe, kwa sababu ingekuwa nafungwa 8 hapa angeomba zipunguzwe. Kwa hiyo tunasema tumejipanga vizuri sana. Kikubwa wana Simba wote popote wanaponisikia, umoja huu na mshikamano uendelee mpaka dakika ya 90, filimbi ya mwisho napulizwa, Yanga kafa tatu. Pasitokee kidudu mtu yoyote hapa. Tunaanza kumfunga yeye kwanza. Tunaanza kumtia nuksi yeye ya kumfunga, tukishamtia nuksi yule kwanza atafungwa sana huko huko aendako. Kwa hiyo tukishamfunga tunajua kwa ubingwa tayari, kwa sababu mechi itakayofuata tunashinda, tutakuwa mabingwa.
Kwa upande wetu kutokana na jinsi tulivyojiandaa, nina imani tuna 90% ya kuondoka na pointi 3. Timu yetu nzuri, haina matatizo, wachezaji wetu wote wako vizuri na wana morali wa hali ya juu nzuri, lakini ukiangalia hata kwa kiwango kwa kila mchezaji kuna utofauti mkubwa sana. Simba wako vizuri zaidi, hata wao wenyewe Yanga wanakubali hili. Tunaongoza kwa pointi nyingi na magoli mengi, yani mengi kiasi kwamba yanakaribia, yani yanaendana na pointi jinsi zilivyo. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani forward yetu ilivyokuwa iko makini. Yanga labda draw, sio kushinda. Pointi 3 sisi tunazihitaji na tunataka tutangaze ubingwa mapema.
Hapa kwa kazi maalum. Mara hii kwa uwezo wa Mungu lazima kombe lije Msimbazi, kwa sababu tumechoka. Tumechoka kuonewa, tumezalilishwa sana, lakini mara hii Simba iko kitu kimoja, hakuna mgogoro, na Simba maisha yote ikiwa kitu kimoja, basi vile vile Mungu anatubariki watu wa Simba. Yaani jambo lolote tu, hata kwenye dini ukiwa na mgogoro mambo yanakwenda vibaya, lakini sasa hizi tumeamua sote tukae pamoja, tuangalie klabu yetu na tuko pamoja, na inshallah kwa uwezo wa Mungu kombe tunachukua na Yanga watakufa 120%.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu tumejipanga, wachezaji wazuri, benchi la ufundi nzuri, wanachama vile vile wote wanapendana. Kwa hiyo kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie na inshallah tutashinda kwa uwezo wa Mungu.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambayo imesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.